Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Tears of Joy Foundation. Kama tulivyokujuza hapo jana kuhusiana na ufunguzi wa msikiti wetu Masjidil Muminina, ambao msikiti huu zaidi umepigwa tafu au umepewa msaada na ndugu zetu wa Tears of Joy Foundation. Ile siku yetu ambao ni siku ya ufunguzi imefika. Ufunguzi wetu huu ambao uliambatana na uchinjaji wa ng'ombe. Ng'ombe huyu aligawiwa kwa ndugu, jamaa na majirani ambao wanaishi katika mtaa huu, lakini hususan wale waliopo katika hali ngumu ndio ambao walifaidika kupata nyama hii kwa ajili ya kitoweo. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo na tunamwombea yule ambaye ametoa sadaka hii, basi Mwenyezi Mungu ampokelee sadaka yake na awe miongoni mwa watu wa peponi. Amin. Lakini pia katika shughuli yetu hii imeambatana na ulaji wa chakula ambacho kimeandaliwa hapa kwa ajili ya wanakijiji wa hapa ili kufurahia kidogo kwa jambo hili ambalo kubwa na zito tumelifanikisha. Tunawashukuru wale wote ambao walichangia katika shughuli hii na kwa ajili ya chakula hichi ambapo kumepikwa pilau na nyama ambayo italiwa na wakaazi wa hapa. Kwa ajili hii tunajiandaa na ufunguzi ambao utafanyika hapo baadaye, tukiwa tumo katika kuwasubiri yale masaa yafike. Saa 10 ni shughuli yetu rasmi ndio itaanza kwa ajili ya ufunguzi. Tunamsubiri mgeni rasmi pamoja na wageni wengine ambao wamealikwa katika shughuli hii. Lakini tukumbuke kwamba shughuli hii haina kadi, mtu yoyote anaweza akaja katika kushiriki kufungua msikiti huu ama kuifungua nyumba hii ya Mwenyezi Mungu, na ni ya kwetu sote, hili si ya mtu mmoja. Bila kusahau kuna zawadi ambazo tumeziandaa kwa ajili ya wageni wetu ambao watafika katika maeneo haya hapo wakati wa ufunguzi. Hivyo shime, ndugu waumini, tunawakaribisha nyote katika kushiriki kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanikisha kuigawa sadaka hii ama kuugawa msikiti huu kwa wanakijiji na wawe ni miongoni mwa waja wenye kufanya ibada katika jengo hili. Na hii ni sadaka ambayo itaendelea hata pale ambapo wewe uliochangia utaondoka, basi sadaka yako utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunasema tena karibuni, karibuni, kama ambavyo tuliwakaribisha hapo jana, basi na leo tunaendelea kuwakaribisha mukaribu ili kuwa pamoja katika jambo hili la Mwenyezi Mungu.